Praise the Lord. Just shika queen. Bwana Yesu asifiwe. Basi najua leo tuna kibarua kigumu ya kufanya watu kama wako awake, kwa sababu kuna wengine walisafiri sana jana na wakafika nyumbani saa 8, saa 9 usiku. Kwa hivyo nikiona mtu akiniombea nitaelewa. So ask me, mimi nianze kuombea nikiwa hapa. Sijui how things will be. Lakini asante sana, nafurahi kuwaona kwamba hata katika udhaifu huo watu walifika salama. Lakini pia unajua vitu vingine vitakupatia nafasi ya kuelewa mambo mengine. As we were traveling yesterday back, niliona kuna watu ambao hawakufunga jicho, waliimba all the way from Kirinyaga mpaka Nakuru. Lakini wengine kama mimi niliamua kulala kwa sababu nilijua kwamba niko na kibarua asubuhi ya leo. But I was impressed ya kwamba watu waliimba all through. Kwa hivyo nikajua kwamba tukiweka kesha hapa we shall not struggle, kwa sababu kuna watu ambao watasifu Bwana usiku kucha, ama aje watakesha wakiimba na kusifu Bwana. I think inatufungulia mambo mengi na kuelewa. Nimekumbuka siku ya leo nataka kuongea about the church. Nataka kuongea about nini? Kanisa. Kanisa. Na kwa sababu nataka tujue kwamba tusidharau hata kidogo, tuko na nguvu, tuko na uweza. Na tunapoongea juu ya kanisa, nimekumbuka wakati mmoja nilikuwa naona katika simu yangu ilikuwa Mei tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka huu, nilihudhuria mazishi upande ule wa Elburgon, pale inaitwa Chiefode hapo hivi, wa mzazi wa rafiki yangu. Na tukiwa pale, the Catholic priest ambaye alihubiri, because alikuwa Mkatoliki, alileta kitu kizuri mpaka nikifurahia. Japo kwa alikuwa anatuambia leo mtafanya vile ninasema hapa kwa sababu tumekuja kwa ibada ya Wakatoliki. Kwa hivyo tunaambiwa ketini sasa, simameni. Lakini katika hayo mambo yote kuna kitu alisema. Alisema kwamba kanisa linaitwa the Pilgrim Church. Ni kanisa ambalo liko katika safari, si kweli? Katika kanisa ambalo tunajua ya kwamba hapa sio kwetu. Amen. Siku moja lazima tutatoka hapa na tuende mahali ambapo tunatarajia kwenda. It's a pilgrim church. It's church ambayo iko on motion. Haya, ya pili akasema ya kwamba na kuna the suffering church. The suffering church. Wakati ambapo tunaumia moyo, pengine like what we have seen our sister, maybe because of the mother, si kweli? We are still suffering katika ulimwengu huu. Lakini nashukuru wakati kwa sababu wakati mmoja tulisema kwamba rejoice in our suffering. Praise the Lord. Maana ile suffering inatuongoza katika kuvumilia, masubira, inatuongoza katika character, inatuongoza pia katika tumaini. Amen. The suffering church. Unakuta kwamba watu wameumia, magonjwa yako, wakati mwingine vita, kutoelewana, all those things, the suffering church is still there. Lakini pia akasema ya kwamba and there is also the triumphant church, kanisa ambalo limeshinda. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ambalo limefanya nini? Limeshinda. Wale watu ambao wamekufa wakiwa ndani ya Kristo, tunajua ya kwamba wako mahali pazuri ama aje? Yeah, in fact katika kitabu cha Waebrania 11 tunaambia kwamba tumezungukwa 12, tunaambiwa kwamba tumezungukwa na wingu kuu la mashahidi. Si kweli? Wale ambao wametutangulia, wale ambao wameenda ahead of us. Praise the Lord. Na kwa sababu hiyo sisi tuko hapa tunaambiwa press on, tusichoke, tusife moyo, hata kama baba safari ni ngumu, tutashinda. Amen. Kwa hivyo alipotaja hivyo, na sasa nikafikiria I would like to use that to illustrate ya kwamba nataka kuzungumza juu ya kanisa. Na nimekuwa nikifikiria hivi sana. Jumapili tukasoma kitabu cha Mwisho, tukasoma kitabu cha Warumi 10 na nikasema that will be the last sermon katika kitabu cha Warumi kwa sababu najua kwamba tunaingia katika kipindi cha Krismasi, si ni kweli? Tungependa pia kutayarisha mawazo ya watu na sio tu Krismasi, pia tungependa focus katika mambo mengine. One of the areas ambao nasikia mzigo mzito ni kwamba tujitayarishe kuhusu kanisa. Na nakumbuka nikisema last Sunday ya kwamba my last point was this, ya kwamba Kristo alitaka watu waende wakafanye wengine kuwa wanafunzi wake Yesu Kristo. Si ni kweli? That is what he sent Washirika, then tujenge. Sijui kama naeleweka. Yes, that should be the starting point. Unajua wakati mwingine unaona kama Waislamu have a policy ya kwamba of building maybe a mosque somewhere. Kila mahali they put a mark. That is not just what we want to do. Tungependa watu wengi wamjue Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao. That would be good. And my focus, nataka kusema kwamba kama itawezekana, ningependa for a moment to focus katika watu. Amen. To focus katika watu. We focus on people and what we can do na ili wamjue Yesu, wawe strengthened na ili mambo yaweze kuendelea vizuri. Nataka tusome katika kitabu cha Waefeso mlango wa 3 na nitasoma mstari kama tatu hivi and then I'll use that kuzungumzia mambo mengine mengi ambayo yako siku ya leo. Katika mstari mlango huo wa 3 wa kitabu cha Waefeso na mstari wa 7 mpaka mstari wa 10. This is what the Bible says. Injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadiri ya utendaji wa uweza wake. Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika, na kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri iliyo ambayo siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. I just want to go up to that particular point. Ukikumbuka vizuri, tulipokuwa katika kanisa lile, katika lile jengo la chini, tulianza na kujiuliza, je, kanisa liko kwa sababu ya kazi gani? Why does the church exist? Why do we exist? Because church ni wewe, si kweli? Why do we exist? Na ikanipeleka katika that book ya Waefeso. Nikaisoma nikitamani kujua ni nini hii ambayo Bwana angependa tujifunze kuhusu kanisa. And what stood out very strongly ni katika mstari wa 6 mahali ambapo tumesoma na pia mstari wa 7. Katika mstari wa 10. Katika mstari wa 6 wa 10 nasema ya kwamba kanisa liko ili lifanye hekima ya Mungu ambayo ni ya aina mbalimbali iweze kujulikana na watu wote. Did you hear me? The church exists to make the wisdom of God known. Amen. Now, I want to ask, maybe we shall focus on three main areas. Jambo la kwanza, je, kanisa ni nini? What is this church? Kanisa ni nini? Nimeuliza hivyo wakati mwingine na watu wakaniambia kanisa ni ngoo ya Mungu. Is it the heart? No, it's not the church. The church is not the heart. Unajua watu wengine wanatumia hiyo kujustify, wanasema kwamba hata nikikaa nyumbani na nisiende kanisani bado kanisa ni nini? Hapana. The Bible says very well ya kwamba kanisa ni an assembly. Ni watu ambao wameitwa, praise the Lord, kutoka kule gizani na ili waweze kuwa mwili wake Yesu Kristo. The church, haya, the church is the community of believers, an assembly, watu ambao wameitwa na ili waweze kutangaza. Amen. Kutangaza nini? Kutangaza Injili ama wema wa yule ambaye aliweka kutoka gizani waingie katika nuru yake ya ajabu. Am I communicating? So the church is not a building. Praise the Lord. The church is not the heart of man alone. Si kweli? Lakini kanisa ni wewe na mimi ambao tumeitwa tutoke katika gizani tuingie katika ufalme wake Mwenyezi Mungu. Are you communicating? That is a church. Now, na ukitaka kujua kanisa ni ndio hilo, hebu angalia katika mstari wa 6. Katika mstari wa 6 anasema ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi wa urithi mmoja na wa mwili mmoja na washiriki pamoja nasi na wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Now, kama ungesoma mlango wa pili, Paulo akiandikia hawa Waefeso anasema kwamba this is the mystery, the siri ambao mtoto amesema nina siri naye Yesu, ama kuimba hiyo song. Lakini we have this song that we can sing. Hii siri ni nini?
Beauty of the church. The mystery and the beauty of the church. Acha nione nitaita nani mwingine. Kuja my brother. Kuja. Gretchen. Kuja. And the mystery of the church. Are we there? Soma tu hapa. Huyu anaitwa nani? Alice, wapi Alice nani? Hugo. Kutoka wapi? Meru, praise the Lord. Pigia Bwana makofi kwa sababu ya somebody all the way from Mlima. Hata mlima kutoka kwa Mlima. Amen. Haya. Our brother here. How are you, brother? Unaitwa nani? Virech. Kutoka wapi? Eldoret. Eldoret wapi? Nandi Uasin Gishu. Hata niweza kutafuta. Haya, where is he from? Uasin Gishu, sio? Haya, yeye ni nani? Kale, sawa. Si ni kweli? Yes, hapo we have Amiru, we have Amkale. Haya. Huyu anaitwa nani? Huyu mzee? Wanyonyi. Simiyu. Kutoka wapi? Trans Nzoia, Kitale. Mtu wa Western. Waingo. Si ni kweli? Praise the Lord. Haya, na huyu ni nani? Michael kutoka wapi? Kamau. Kutoka hapo Kamau. But look at this beauty ya kwamba katika mwili wa Kristo Mkale, Mkikuyu, Mmeru na Mluhya wote we become members of one body, the body of Christ. Pigieni Bwana makofi because Nataka kuillustrate ya kwamba katika Kristo ama katika Injili, katika hali hii ya kumjua Yesu Kristo, msalaba wake Yesu Kristo ukaleta hawa watu wote pamoja, Mkalenjin, Mkikuyu, Mluhya, Mkisii, and all of them together form the body of Christ. Hiyo ndiyo siri ambayo imefunuliwa. Hiyo ndiyo siri ambayo ilikuwa imefichika na watu hawakuifahamu. Nilipokuwa nikijaribu kutazama this church, by the way, ningependa pia usome katika kitabu cha the same book wa Efeso mlango huo wa 3 na mstari wa, no, sio mlango wa 3, mstari wa mlango wa 5 kuanzia verse 25 to 34. Mara nyingi tunatumia hapa tunapozungumza juu ya marriage. Lakini ukweli ni kwamba Kristo anazungumza ama Paulo anazungumza juu ya kanisa. Na angependa kutokana kwa kanisa then tuangalie how our marriages will work. Am I communicating? Na tukisoma hapo tunasoma ya kwamba kanisa ni mwili wa Kristo. Do you hear me? The church is the body of Christ. Praise the Lord. Jambo lingine ni kwamba Kristo anapenda kanisa. Amen. Na ujue anapenda kanisa, anasema kwamba alilipenda mpaka akatoa uhai wake kwa ajili yetu, si ni kweli? Na angependa at the end of this journey tukaweza kupresent kwake kanisa ambalo ni radiant, kanisa ambalo linameremeta, kanisa ambalo ni nzuri. Praise the Lord. Kanisa ambalo halina dent, halina mawaa, kanisa ambalo liko safi. Amen. Na pia anasema ya kwamba na kwa sababu hiyo basi kanisa lastahili kumnyenyekea nani? The church submits to Christ. Are you hearing me? The church is actually supposed to submit to Christ. Amen. Na jambo lingine ni kwamba katika kanisa hilo tunajua ya kwamba of course Christ is the head of that particular church. Am I communicating? Na kwa hivyo nilikuwa nikifikiria tu kidogo kidogo tu. I wish ingekuwa katika sasa, ingekuwa ni siku ya harusi siku ya leo. I would have applied katika the marriage. Lakini pia we can apply it very quickly. Sema ya kwamba tunapofikiria juu ya marriage, mme ndiye nini? Kichwa cha nyumba yake, si ni kweli? Is it true? Haya, naye mke anastahili kufanya nini? Kumtii mume wake, si ni kweli? Na kumheshimu na kumheshimisha yule mzee, ama aje? Is it true? Haya, na jambo la mwisho ni kwamba Kristo hata sasa anapenda kanisa lake. Even today Christ loves the church. Na ukitaka kujua anapenda kanisa, alipoomba katika mlango wa 17 wa kitabu cha John, aliombea wale ambao walikuwa wanamjua wakati ule na hata wale ambao wangemjua kupitia ministry yao. He prayed for the believers then, vile anavyotuombea sisi ambao tuko hapa, na anaombea wale ambao watakuja kwa Kristo kupitia kazi yetu. Am I communicating? So Christ cares for the church.
He feeds the church. Amen. Analichunga kanisa lake. Wapendwa, I'm just simply stating here kwamba kanisa ni mwili wake Yesu Kristo. Amen. Sio jengo, ni mwili wake Kristo. Kanisa si roho ya mtu, ni wewe na mimi tulioitwa kutoka gizani tukaingia katika nuru yake ya ajabu. Amen. An assembly. Do you know an assembly inaweza hata kutana nje chini ya mti. It's still a church. Do you hear me? Na wanaweza kutana wapi? Chini ya mti, lakini bado ni kanisa la Kristo. Amen. Kwa hivyo the church, the mystery of the church. Haya. Jambo la pili, na hii nilikuwa najiuliza, how will I put this one across? Look at verse 10. Nataka kusema ya kwamba kanisa liko katika vita. The church is a pilgrim church. I want to believe a militant church. Ni kweli? Iko katika vita. Now, why am I saying it's iko katika vita? I know this one I want to be very careful. I want to be very, nataka uiangalie vizuri. Katika mstari wa 10 anasema hivi: ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Hekima ya Mungu ambayo ni ya aina mbalimbali ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Hawa ni akina nani? Haya, please talk to me. Anaposema ya kwamba hekima ya Mungu ijulikane na falme katika ulimwengu wa roho, anaongea juu ya nani? Please think about it. Lakini nataka kuileta this way. Hebu enda pamoja nami katika mlango wa 6, katika mlango wa 6 na mstari wa 10 mpaka 12. Chapter 6 verse 10 to 12. This is what the Bible says. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. My question now comes back. Je, tunaposema kwamba kanisa liko katika vita, tunapingana na nani? Nijibuni wapendwa. Tunapingana na nani? We must know this, ya kwamba our enemy number one ni shetani. Je, tunapigana naye, si ni kweli? Na anatumia mbinu gani? What kind of schemes is he using? Tunaambiwa vizuri ya kwamba tuvae silaha zote za vita mpate kuweza kuzipinga hila za nani? Za shetani. That we can defeat the devil and his schemes. Haya, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo tunashindana na shetani pamoja na mapepo yake. Eh? Are you hearing me? Kanisa linashindana na nani? Na shetani pamoja na mapepo yake. Na ukitaka kujua ni kweli, ukienda katika mlango wa pili na mstari wa kwanza, let's go to chapter 2 and verse 1. Anasema ya kwamba nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Amen. Ya kwamba hata sisi wakati mmoja tulikuwa wafu katika dhambi. We were dead in sin. Amen. Dead in sin. Yaani ulikuwa unafanya mambo ya dhambi unaona kama hii ni kawaida. Eh? Dead in sin. Na anasema vizuri ya kwamba wakati huo tulikuwa tunafuata mfalme wa anga, yule ambaye anatawala katika wale ambao ni watu wa kuasi. Ni nani huyu anatawala? Nani huyu? Ni mũkũnjokeria andũ aitũ. Ni nani huyu? Shetani. Si ni kweli? Kwa hivyo, you know what came into my mind nilipokuwa nikifikiria? Nikaanza kuangalia, nikaona kwamba wakati mwingine tunasumbuka sana tukiona pengine watu ni kama wamekataa kuja kwake Yesu Kristo, lakini ukweli ni kwamba wamefungwa na nani? Na hizo nguvu zake, si kweli?
Yeye ndiye anatawala katika wale ambao ni watoto wa kuasi. Amen. Amen. So we must know who our enemy is as a church. Na tupigane na yule adui badala ya kupigana sisi kwa sisi. Mzee mmoja siku moja nilimtembelea. Alikuwa kiongozi wa kanisa mahali fulani Nakuru. Tulipokuwa tumeketi tu na yeye jioni tukiongea, nikamuuliza swali, nikamuuliza, mzee, kwa nini kila wakati nikikutana na mchungaji ananiambia mabaya ya wazee, na nikikutana na mzee kila wakati ananiambia nini mabaya ya nani? Ya wachungaji. What is the problem? Hata nilikuwa imefika, kuna mchungaji mmoja nikifika Nakuru town nimuone anapitia pale, nilikuwa napitia route nyingine because sitaki aniambie juu ya mtu mwingine. Am I communicating? Yule mzee akanyamaza, akatulia. Because wazee tunajua wako na hekima yao. Akaniambia the problem is watu wengi hawajajua adui yao ni nani. Did you hear me? We still don't know who our enemy is. And that is why naweza ati nianze vita tupigane na mzee Nyaga hapa, nianze vita tupigane na pengine Michael pale, au tupigane na Mr. Ruiru hapa na mwingine. Why? We should not be fighting one another. Amen. Adui ni nani? And that is where we need to put all our energy. We need to put all our energy. Katika verse chapter 4 and verse 27. Chapter 4 and verse 27, the same book. Kuna mahali amesema ya kwamba na tusipatie shetani a foothold. Tusipatie mahali pa kuwekelea mguu. Unanielewa? Hapo anasema juu ya hasira. Anasema ya kwamba ukiwa angry, usikubali jua litue bado ukiwa katika hasira yako. Ni kweli? Kwa hivyo unastahili kusameheana na hata kuomba msamaha, si kweli? Usikubali jua litue ukiwa katika hasira yako. Anasema ya kwamba why? Because you will be giving the Satan a foothold. Unapatia shetani nini? Nafasi ya kukanyaga. Na mahali pengine katika kitabu cha Wakorintho wa pili, I think chapter 1 on verse 10 and 11, kuna mahali anasema ya kwamba lazima tuwe werevu that Satan does not outwit us. Ndagatukirie kugawa shetani tika hii. Si ni kweli? Unajua wakati mwingine watu wanaona kama ni mchezo tu. There was a time ukikohoa kidogo. Praise the Lord. He's not a boy. Ama aje? By the way, ukisoma katika kitabu cha Yuda, kuna mahali anasema ya kwamba hata Musa wakati ambapo malaika walikuwa wakizozana na shetani kuhusu mwili wake, he never raised a slanderous statement against Satan. Ilikuwa alisema, God, no, cast him away from me. Throw him away from me. Si ni kweli? Wakati Yesu Kristo alikuwa akielekea karibu msalabani na akaambia wanafunzi wake ya kwamba he was about to die. Mwanafunzi mmoja alisema ya kwamba hautakufa, hautaenda msalabani. What did he say? Get behind me, Satan. Kaa nyuma yangu. Nani? Wewe adui shetani. Am I communicating? I want to emphasize this part ya kwamba tusijaribu kupatia nafasi shetani mahali pa kukanyanga. Maana tukimpatia nafasi aturarua. Ni kweli? Na mtu mmoja anayepeana mfano mmoja wa a trader ambaye alikuwa anasafiri katika desert akienda kufanya biashara zake, na alikuwa na camel wake, ngamia. Wakiwa katika ile safari kukaanza kunyesha mahali. Kwa hivyo jamaa akatengeneza hema yake na akakaa pale comfortably. Bila ngamia akamwambia, please, si uniruhusu tu niweke kichwa wapi? Ndani. Na akaona si after all akiweka kichwa hatanyeshewa, si ni kweli? Akamruhusu. Akakaa kidogo akasema ya kwamba hata shingo inanyeshewa, niruhusu tu niweke nini? Shingo. Praise the Lord. Kafika mahali akasema, hata niruhusu niweke the rest of the trunk kwa sababu nanyeshewa. What happened? Tolewa katika ile hema. Si ni kweli? Wapendwa, Shetani is not a boy. Ni kweli? Tunaambia kwamba tunashindana na shetani na angels wake, wale ambao wanatawala katika ulimwengu huu ambao hatuoni. And I was saying this ya kwamba wakati watu wamekataa kuja kwake Yesu Kristo, ni kumaanisha kwamba wameshikwa mateka na yule muovu. Amen. Amen. We must overpower him. Lazima tumshinde yeye na schemes zake. Am I communicating? Do you believe you have the power to do that? Yes, you've been given the power. Amen.
Tumepewa nguvu na pia mamlaka na uweza wa kufanya ile kazi. Wapendwa, as we move around lazima tufahamu, because kama ni yeye mwenye nguvu na nini zote, then our approach lazima iwe tofauti. Tukiona vijana wetu wamepotea katika pombe, ni kwa sababu wameshikwa na yule ambaye anatawala ulimwengu ule wa roho. Ni kweli? Tukiona watu wanakataa imani hii na kugeukia vitu vingine, it is because they are not following Christ, but the prince of this particular world. Amen. May the Lord help us tufahamu adui yetu ni nani na tukaweza kumpinga vizuri. The Bible says ya kwamba resist the devil and he will flee from you. Ama aje? Tumpinge naye atatutoroka. Amen. Wakati mmoja wanafunzi wake Yesu Kristo akamuuliza, mtu akaenda kucomplain ya kwamba niko na mgonjwa, nimepelekea hawa wanafunzi wako, lakini wamefanya nini? Wameshindwa. Yesu anauliza, for how long will I be with you? Walipokuwa peke yao, wanafunzi wakamuuliza, kwa nini hatuge drive zile demons out? Kwambia kwamba some demons require prayer and fasting. Kama aje? Ni kweli. Kwa hivyo lazima tubadilishe the approach. And I want to say this as AIC Jirani. Last time tulisema kwamba we want to move from 100 to, nione kama tulikuwa pamoja, from 100 to, niliwaambia wacha niwakumbushe because naona naweza kuwa tumesahau. Wakati ambapo tuliandika katika our program wakati wa kufungua kwa kanisa, tulisema AIC Jirani iko na around 100 people. Jumapili iliyofuata kulikuwa na record ambayo ilikuwa inatakikana kwenda baraza kuu, na wazee wakajiandikisha, wamama and the like. Tulipounganisha hawa watu wote, idadi yetu ikawa 120. Lakini tulipokuwa pale chini tulisema ya kwamba tungependa kujenga nyumba that can accommodate watu wangapi? 600. Kwa hivyo pale nyumba kuna space ya 500 people. Am I communicating? Na lazima wakuje, si kweli? Tukasema aje? If every person brought 6, tutakuwa tumehit ile target. Ama aje? Lakini tujue ya kwamba sio tu kuwaleta, kwa sababu ujio wamefungwa na nini? Na nini? Na nguvu ambazo zitatawala ulimwengu huu. Lazima our approach na iwe tofauti. Amen. I pray ya kwamba Bwana atatupatia nguvu za kuweza kufanya kazi yake na ili watu waweze kumjua Yesu. Remember, we are the militant church. Lazima sasa tupigane, lazima tuite watu, lazima tuhubiri injili yake Yesu Kristo na ili watu waweze kumjua. Now, jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Ningependa kusema ya kwamba kanisa liko na nguvu ya kumshinda yule mwovu. We've been given the power. We've been given the, tumepewa hizo nguvu. Tumepewa hayo mamlaka. Now tumepewa kwa nguvu kwa njia gani? I want you to look at verse 7, mahali ambapo tulianza katika mlango huu wa 3. Paulo anasema ya kwamba injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu iliyopewa kwa kadiri ya utendaji wa uweza wake. Na ni nani huyo anazungumza? Paulo, si ni kweli? What was Paul before? Paulo kabla hajamjua Yesu Kristo alikuwa nani? Alikuwa persecutor of the church. Alikuwa anaharibu kanisa. Kumbuka even the Damascus experience, ya kwamba ameomba barua aende katika mahali ambapo anasikia kwamba kuna watu wamefuata the way, yaani wamekuwa Wakristo, awashike wawekwe korokoroni kwa sababu ya imani yao. Na akiwa pale, then this light appeared to him, na akasikia sauti, Sauli, Sauli, mbona wanitesa? Amen. And that changed him. Ikambadilisha. Na ndiposa ukisoma katika mahali ambapo tumesoma, Paulo anasema ya kwamba kama kuna mtu ambaye ni mdogo, mdogo kabisa kwa watu wote ambao wameitwa katika injili hii ni mimi. Nani? Paulo. Kwa sababu anafahamu kwamba yeye alikuwa anatesa kanisa lake Yesu Kristo. Amen. Lakini anasema ya kwamba lakini kwa sababu ya neema yake Mwenyezi Mungu. Amen. Kwa sababu ya nguvu za neema hii, mimi ambaye nilikuwa mdogo sasa nimefanyika kuwa mtu wa kuhubiri injili hii kwa nguvu zake Yesu Kristo. Kwa nguvu za nani? Kwa nguvu za injili hii. Praise the Lord. Na kwa hivyo nataka kusema ya kwamba na ili tuweze kumshinda shetani Na nguvu zake na power zake zote, lazima tuhubiri injili hii. Amen. Not any other way. How I wish ningesikia kwamba wazee wakiniambia leo tuko na crusade ya wazee. Today we are going home to house to house fellowship. Sisi wazee kutafuta wale wazee ambao wamekwama pale nyumbani. I will know we are in the real spiritual warfare. Nisikie wamama wakiniambia leo hata hatutakutana for anything else. Tunaenda kuhubiri pale nje, person to person evangelism, na ili watu waweze kumjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nisikie vijana, and this is my prayer by the way. In fact, Harrison can tell you, tumekuwa tukiongea kwa simu, nampigia namwambia, wewe ulitoa ushuhuda hapa ukatuambia kwamba uliokoka katika an open air meeting, ukitembea ukasikia injili na ikakubadilisha. Praise the Lord. Na kwa hivyo naamini ya kwamba mtu ambaye ameokoka kwa sababu amesikia injili, certainly ako na mzigo pia kwa wengine wamjue Yesu Kristo kupitia kwa injili ambayo imeletwa katika ile njia ya kuhubiri hata katika pale nje. Am I communicating? Friends, we have to preach this gospel message. Na ili tuweze kuhubiri injili hii, katika kuweza kuhubiri injili hii, I wish, ningependa ukifika nyumbani again, read chapter 6 verse 10 all the way to the verse 18. Verse 10 to, twende pamoja, verse 10 to 18. Amesema ya kwamba tuvae silaha zote za vita. Ni kweli? Kwa sababu gani? Yule ambaye tunashindana naye si mchache. Ni kweli? Amesema ya kwamba maana tunapigana na mamlaka na tawala na the rulers. In fact, I was saying this, wakati ambapo mtu mmoja ameokoka, mnatolea shetani pamoja na utawala wake ya kwamba kuna mmoja ambaye ameingia katika ufalme wake Mwenyezi Mungu. Mutikuga amen. Praise the Lord. Ya kwamba wakati mtu mmoja amegeuka, hata shetani amekuwa amepokea ushuhuda tosha ya kwamba he has lost in his kingdom. Am I communicating? So I pray. Na ukijua ni hivyo, read, ukisoma katika kitabu cha Luke 15, maandiko yanasema ya kwamba wakati mwenye dhambi mmoja anageuka, biashara za mbinguni kama zinasimama. Kunakuwa na furaha, kushangilia, kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye amekuja kwake Yesu Kristo. Amen. Now, when we say ya kwamba vaeni silaha zote za vita, what are we supposed to put on? Amesema ya kwamba katika mshipi uvae nini? Ukweli. The belt of truth. Amen. Anasema ya kwamba na katika kifua chako put on the breastplate ya righteousness. Uvae haki katika kifua chako. Uchunge the internal organs. Ama aje? Sababu umevaa haki. Ya tatu anaendelea kusema ya kwamba na pia uvae the helmet of salvation, wokovu katika kichwa chako. I believe helmet kwa askari sinamchunga pia. Tumeona wakati tulikuwa na mambo ya Gen Z, si tuliona wale karao ambao walikuwa wanaenda kubishana na walikuwa wamevaa aje? Plain head. Walikuwa na plain head kwa sababu wanajua kwamba jiwe tu linaweza maliza ama aje. Lakini tunaambiwa kwamba tuvae wokovu, lakini pia tuchunge the head, ile head ambayo inastahili kuongoza mambo yote. And then he also says ya kwamba na miguu, the feet, tuvae the readiness of the gospel message, utayari wa kupeleka injili hii. Nakumbuka Jumapili pia tukisema ya kwamba ni mizuri namna gani miguu ya wale ambao wanapeleka injili. Am I communicating? So it is important to take the gospel, the good news. Na jambo lingine nasema ya kwamba na kisha uchukue upanga, upanga wa Roho. Upanga wa Roho ni nini? Ni neno lake Mwenyezi Mungu. By the way, hatutamweza shetani kama hatuna neno lake Mwenyezi Mungu. Read again Matthew chapter 4. Wakati Yesu Kristo alikuwa anajaribiwa, anaambiwa kama wewe ni mwana wa Mungu kabisa, then turn these stones into bread. Alisema nini? It is written, thou shalt not live on bread alone. Ni kweli? Anaambiwa anawekwa juu ya mnara mkubwa kama kanisa hili, anaambiwa jiangushe. Anasema ya kwamba thou shalt not put your Lord to the test. Ni kweli? Anaambiwa ufalme huu wote nitakupatia Niabudu, anasema ya kwamba you shall only worship the Lord your God. Amen. Alimshinda kwa sababu ya neno lake Mwenyezi Mungu. The sword of the Spirit. Na ya mwisho hapo katika mstari wa 18 Paulo anasema ya kwamba na mniombee kila wakati na ili nikaweza kupewa neno la kupea watu. Amen. Amen. And I want to emphasize this. Emphasize the aspect of prayer. Kwa sababu katika mstari huo wa 18 Paulo anasema ya kwamba juu ya maombi. Soma katika mlango wa kwanza mstari wa 17 na kuendelea, anasema ya kwamba na nawaombea kila wakati nikiwa nimepiga magoti, na ili mpewe roho wa hekima mjue Mungu zaidi. Naendelea kusema ya kwamba na pia mfahamu nguvu za Mungu ambazo zinafanya kazi ndani yenu. Am I communicating? Am I communicating? Yes, we have to pray so that people can be released kutokana na bondage ya yule muovu. I know ya kwamba kuna wakati, I don't know whether it is still there. Kuna wakati watu walikuwa wanakutana hapa on Monday kwa maombi and Thursday. Is it still there? May the Lord help us to arise and pray, kwa sababu vita ni vikali. Amen. Vita ni nini? Na hatutaweza, kumbuka tumesema ya kwamba hatupigani na damu na nyama. We are not fighting with one another. Amen. It is spiritual warfare. Ni vita vya kiroho. Maana wewe uking'ang'ana kumwambia mtu kwamba Yesu anakupenda, kuna mwingine angependa kumweka katika ufalme wake siku zote. Amen. Wapendwa, the church is also a militant church. We want to have a difference, lazima tuambie watu kwamba Yesu anawapenda. Nimeongea juu ya kanisa siku ya leo. Amen. Umesikia nikiongea juu ya kanisa? Tukasema kanisa ni nani? Ni roho ya nani? Tukasema ni nani? Kanisa ni wewe na mimi tulioitwa, si ni kweli? Kutoka gizani tuingie katika ufalme wake Mwenyezi Mungu. Amen. Na tukasema ya kwamba adui yetu ni nani? We are fighting against the devil and his schemes. Na one of the things ningependa kupeana ni kwamba tusipatie nafasi shetani nafasi mahali pa kuwekelea mguu. You are aware, you are witnesses ya kwamba alipopata nafasi mambo hayakwenda vizuri. Kweli ama si kweli? Tusipatie hata nyumbani kwetu, tusipatie shetani mahali pa kuweka mguu, atawararua. He is not a boy. Am I communicating? Yes, sio nini? Kahi. Sawa sawa. Na ya mwisho tumesema ya kwamba njia moja ya kumshinda ni katika injili hii yake Yesu Kristo. As we preach it. And therefore lazima wewe na mimi tuwe na nguvu za kuhubiri injili hii. May the Lord bless you. Naamini ya kwamba tutakuwa na ujasiri wa kuhubiri neno lake Mwenyezi Mungu. Shall we do that? Men in the house, shall we do that? The ladies in the house, shall we do that? Na vijana mtafanya hivyo. I wish ningesikia kwamba hata mnapanga kesha. Tunataka kuhubiria watu Yesu Kristo. Please do these things. Sawa sawa? Because hakuna njia ingine italeta watu kwa Yesu. Sio vyombo hivi. Unajua watu wengine wanasema tukinunua vyombo watakuja. Hapana. It is through the gospel message ambayo ina transform watu, inaleta watu kwake Yesu. Amen. Na sisemi tusiwe nazo, tuwe nazo, lakini tuhubiri injili yake Yesu Kristo. Amen. Amen. Njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja. Ukitaka kuona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu uokolewe. Njoo kwake Yesu. Yesu ni daraja ya ukitaka kuona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu uokole. Ningependa kuuliza katika mkutano huu, tumesema ya kwamba kama haujamjua Yesu Kristo, ni nani atawala? Nani atawala? Yule ambaye tunamuita shetani ndiye amefunga moyo, si ni kweli? You can resist him. You can overpower him. Kama vile tulivyosema the other time, by agreeing ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, kuamini katika moyo wako ukaweza kuhesabiwa haki, Na jambo la tatu, kukiri kwa kinywa chako ukaweza kupokea wokovu. Anybody in our midst ambaye angependa kusema, "Yes, today I hear your word, na ningependa kupeana maisha yangu kwake Yesu Kristo"? Njoo kwake Yesu uokolewe, Yesu ni daraja ya ukita. Baba wetu na Mungu wetu, twasongea kwenye kiti chako wakati huu. Asante kwa sababu kanisa ni mwili wako. Asante kwa sababu Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Na asante kwa sababu kanisa lastahili kunyenyekea na kumtii Yesu Kristo. Baba wetu, tungependa kukutii katika hali hii ya kwenda kuambia wengine juu ya upendo wako, kuwaita watoke katika gizani na waingie katika nuru yako ya ajabu. Asante Mungu wetu kwa sababu ya kutukumbusha vizuri ya kwamba adui yetu si mwingine ila ni shetani yule muovu, yule ambaye anatawala katika ulimwengu huu wa anga. Baba wetu, tunapoona watu wengi wakikataa ufalme huu, watu wengi wakiingia katika mambo ambayo hayastahili, Baba wetu, we are crying to you today ya kwamba Baba wetu ukapatia watu hekima wakajua nguvu zako, wakakujua wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tuombe ya kwamba Kristo akaandikwa katika miili yao na katika maisha yao, all to the glory and honor of your name. Asante Baba wetu kwa sababu njia moja ya kufanya hayo mambo yote ni katika kuhubiri injili hii. And I pray ya kwamba utapatia wanaume katika kanisa hili ujasiri wa kuambia wengine kwamba Yesu anawapenda. Naomba ya kwamba utawapatia wamama ujasiri na nguvu za kuweza kuambia wengine juu ya upendo wake Yesu Kristo. Naomba ya kwamba utatumia vijana wetu, utatumia na hata Sunday school, Baba wetu, na ili tuwafikie wengi kwa injili hii, Baba wetu. Zaidi ya yote, I pray ya kwamba utawezesha kila mmoja aliye katika kikao hiki siku ya leo kuvaa silaha zote za vita. Tusaidie kuwa na ukweli wa neno lako, Baba wetu. Tusaidie kujua neno lako, Baba wetu, upanga ambao Roho Mtakatifu anatumia na ili kumshinda yule muovu. Naomba ya kwamba tutakuwa na the shield ambayo itazima mishale ya yule muovu kila inaporushwa kwetu, Baba wetu. And it's true katika safari hii discouragements za magonjwa na mambo mengine yanaweza kuja. I pray ya kwamba shield of faith will keep us going because you'll put off those arrows, dear God. Shukuru na twaliinua jina lako. And I pray ya kwamba kama vile ambavyo Paulo pia amehimiza kanisa hili ya kwamba pia tukawa wenye nguvu katika hali hii ya maombi, na ili kila wakati tukipata nafasi tunapeana injili yako, watu wamjue Yesu Kristo. Lord, I pray that you revive in us a desire to pray for your work. Revive in us a desire to pray for the ministry that God you've given us, oh God. Tubariki na kutuongoza na uendelee kunena nasi. Pokea sifa zetu, Baba wetu. Pokea shukrani zetu, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Help us to become better, stronger soldiers of Christ, O God. Lisifu jina lako, tutakutukuza, maana haya ndio maombi yetu kwa imani kwa Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. God bless you as we do the work of preaching the gospel message. Na nguvu na uweza hata yule muovu.